Habari zenu wapendwa, karibuni tena katika YouTube channel yangu. Mtakuwa na mimi Mima Msangi. Leo nitaenda kuelezea ni jinsi gani mtu unaweza kusave hela yako kutokana na kile kipato ambacho unakipata, kiwe kidogo kiwe kikubwa, ni kwa jinsi gani unaweza ukasave hela yako kutumia hicho hicho kipato chako unachokipata. Karibuni sana, mwanze nami na pia tumalize kwa pamoja. Kabla sijaendelea, naomba msisahau kusubscribe hapo chini, kubonyeza alama ya kengele hapo, ili kila kipindi changu ambacho nitakifanya mtaweza kupata notification na mtaweza kukiangalia. Usisahau kubonyeza alama ya dole gumba kama kipindi utakuwa umekifurahia, utanibonyeza alama ya dole gumba. Yeah, karibuni sana. Naanza moja kwa moja kuelezea ni kwa jinsi gani unaweza ukaweka hela zako au ukaweka akiba. Kwa jinsi gani unaweza kuweka akiba kutokana na kipato unachokipata. Kwanza kabisa, njia ya kwanza na jambo la kwanza ni kuwa committed. Hilo ndio jambo la kwanza. Naweza nikasema hichi, nikasema hichi, lakini kama haupo committed, huwezi ukafanikisha jambo hili. Cha kwanza kabisa unatakiwa uwe mkweli. Uwe mkweli kabisa na jambo lako unalotaka kulifanya. Yaani unatakiwa uwe committed. Kwamba nataka niende kuweka hela, nataka niende kuweka akiba. Niko serious, niko committed kwamba nitafanya hilo jambo. Uwe mkweli na muwazi kwa nafsi yako wewe mwenyewe na kwa malengo yako. Jambo la pili ni kuweka malengo. Kuweka malengo. Bila malengo huwezi kuweka hela, kwa sababu utaenda utaweka mwezi wa kwanza, wa pili. Ukiona kitu kizuri utasema ngoja ninunue mara moja. Yote ni kwa sababu hujui unaweka hiyo hela kwa sababu gani, wakati muda huo hilo jambo unaloliona hapo wewe ndio unaliona la maana kuliko hata hiyo kuweka hela. Kwa hiyo kwanza huo ni malengo. Unaweka hela kwa sababu gani? Unaweza ukawa unaweka hela ili ujenge, unaweka hela ununue kiwanja, unaweka hela pia kwa mambo madogo madogo, kwamba kuna kitu chako unataka ukanunue, ununue simu, ununue labda laptop kwa majumbani, ununue sofa, ununue dining table, ununue kitu chako kizuri umekiona ambacho unajua kabisa, ununue kitu chako kizuri ambacho umekiweka ambacho unajua kabisa ukiweka hiyo hela ndani ya miezi mitatu au mitano unaweza ukaipata. Kwa hiyo kwanza kabisa ni malengo. Una lengo gani? Malengo yako ni nini? Unataka kufanya kitu gani na hiyo hela ambayo unaenda kuiweka? Pili, ukishakuwa umejua malengo sasa, unaenda kuorodhesha matumizi yako ya mwezi. Hicho ni kitu namba tatu. Unatakiwa uorodheshe matumizi yako kwa mwezi. Nimeweka lengo, nataka ninunue fridge, nataka ninunue sofa, nataka ninunue decor fulani nzuri, lakini hela yake ni kubwa, ila nikiweka ndani ya miezi mitatu nitaipata. Kwa hiyo kwanza kabisa hiyo malengo, then unakuja hiyo unaorodhesha matumizi yako, unatakiwa uorodheshe. Je, mimi kwa mwezi natumia nini? Gesi ni shilingi ngapi? Umeme, sijui vyakula, sijui vitu gani. Unatakiwa uorodheshe vitu vyako vyote vya mwezi. Ukisha orodhesha vitu vyako vya mwezi unavyotumia, wewe ndo utajua kwamba unatakiwa uweke kiasi gani. Unaorodhesha vile vitu vyako vya mwezi, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, vyote usifiche. Ndio maana kuna ile kipengele cha kuwa mkweli, kuwa committed. Kuna vitu nitakula hichi, sijui nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, vyote vinatakiwa viorodheshwe. Kitu kingine cha nne ambacho utakitumia ili uweze kuweka hela ni kutafuta njia ya kupunguza matumizi yako. Mwingine anasema mimi napata hela ndogo inaisha kwenye mambo yangu yote hivi na hivi, lakini Najua kwamba siku zote kuna mambo ya msingi na kuna yale yasiyo ya msingi. Kwa hiyo pale unapotaka kwenda kuweka kusave hela yako, unatakiwa ujue kupunguza vile vingine ili uweze kuingiza hilo wazo lako. Kwa hiyo unachotakiwa unaangalia, anyway, mimi na kuna pipi nanunuaga, sijui kuna chocolate na cut down. Mimi natumia gas kwa mwezi mara mbili, nunua mkaa my dear. Kwa kipindi hicho tumia gesi kidogo, mkaa kidogo. Vile vitu vigumu tumia jiko la mkaa, ni rahisi, sio ghali ukicompare na gesi. Kwa hiyo una cut down the cost, unaenda ku cut down the cost. Kila kitu unatafuta plan B. Una kitu ambacho unakifanya mara kwa mara ambacho mfano unakula kazini kutwa mara tatu, mara mbili labda. Unaweza uka cut down the cost kwa kunywa chai yako nyumbani. Unanunua kitafunwa chako, unakunywa chai kuliko uende ofisini ununue chai, ununue sijui nini. Hiyo kitu unaweza ukapunguza kabisa kabisa. Kuna mimi mfano mmoja ninao. Kuna dadangu, yeye alikuwa anataka anunue gari, lakini kwa hela pamoja alikuwa hawezi, ila aliamua kujinyima. Mchana alikuwa anaenda na chakula chake ofisini, anapika chakula chake, anaenda nacho ofisini. Asubuhi anakuwa ameshakunywa chai. Kwa hiyo yale mambo ya kununua machipsi, makuku, manini, zile shilingi 4,000, sijui shilingi ngapi, zote zinakuwa zinaingia kwenye kusave. Kwa hiyo hicho ndo ninachokiongelea mimi hapa. Una cut down the cost kwa ajili ya kufanya jambo lako. Usione jambo ukasema siwezi, mimi siwezi kununua hii kwa sababu mshahara wangu kwanza 250,000, mshahara wangu kwanza 200,000, mshahara wangu kwanza 150,000. Hapana, unaweza. Unaweza kwa sababu unatakiwa ucut down the cost, upunguze gharama za matumizi yako kwa mwezi. Na hiyo inakusaidia baada ya kuorodhesha vile vitu vyako na ndo unaenda unapunguza. Nadhani hapo tumeelewana vizuri tu. Ingine ni kujilipa wewe mwenyewe. Hilo ni jambo zuri sana. Unatakiwa uwe na mpango kazi wa kujilipa. Kwa hiyo pale unapochukua hela yako, kwanza unaangalia 10% 20% ni ya kwako. Hiyo ni kwa ajili ya maendeleo yako wewe, kwa sababu huwezi ukaishi bila maendeleo. Yaani kila siku ni mtu hela yako ile uipate, uipangie matumizi iishe. Unatakiwa ujilipe ili uweze kuendelea. Ndio kama kwa kuendelea ndio hiyo kununua vitu, kununua kiwanja, kununua vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa hivyo itakusaidia wewe kuweza kusave. Unaweza kuwa ujilipe, unaamua najilipa 10%, 20% kulingana na mshahara wako unaopata, na kutokana na hayo matumizi yako na jinsi ulivyo cut down the cost, unaangalia sasa na naenda kujilipa shilingi ngapi hapa. Hiyo ambayo unajilipa ndo ambayo utaiweka kwa ajili ya kusave kwa kipindi hicho. Nadhani mmenielewa vizuri hapo. Jambo lingine unatakiwa sasa upange bajeti yako ya kuweka hela. Baada ya kujilipa, unaweza ukaamua yote ukaiweka kwenye kusave, ama la kusema hapana, sasa hivi kuna kitu nataka ninunue, nguo labda nini. Kwa hiyo katika ile 20% nilojilipa, 10 nitaweka, 10 nitajispoil mimi mwenyewe. Nataka nitoke ka-out weekend hii kwa sababu nimepokea mshahara. Nataka nitoe hela ya mchango, nataka nifanye nini. Kwa hiyo hiyo ndio utafanya nini, utapanga, kwa sababu ukiwa umejilipa kuna ile hela ambayo unasema labda hii ya kutoa sadaka kwa ajili ya mwezi huu, labda naenda kanisani, naenda msikitini, ya sadaka hii ya nini ya nini ya nini. Alafu hiyo nyingine inayobaki au hata katika hizo sadaka zinaweza zikawa kwenye bajeti yako ya kwanza, ile ya kujilipa ikawa ni wewe tu na maendeleo yako.
Mnanielewa? Unaweza ukaamua kujilipa ni wewe tu na maendeleo yake, lakini usisahau kutenga hela kwa ajili ya sadaka. Sababu vyote tunavipata kutokana na kwamba kwa imani zetu tofauti, kila mtu anatakiwa mshukuru Mungu wake. Kwa hiyo hela ya sadaka ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kwanza kitakusaidia hata wewe kujengea imani yako na kuwa mkweli hata katika haya mambo ya kuhifadhi hela. Kwa hiyo unatakiwa hela ya sadaka uitenge. Hela ya sadaka, na hela ya sadaka ikiisha, my dear, sio lazima utoe na kile ambacho umekiweka. Imeisha, imeisha. Hata mtu akija akiomba, maadamu imeisha, basi imeisha. Kama la ni ngumu sana kwamba kuna mtu ana shida sana, huwezi kumnyima. Utakata ile ambayo utaenda kujilipa kwa mwezi unaofuata. Kwa mwezi unaofuata inabidi usitoe kile kiasi ulichokipanga ukifidie kwenye mwezi huo mwingine. Si umeelewa? Kwa hiyo siku zote unatakiwa utembee na budget. Kitu kingine cha mwisho ni kuchagua njia gani ya kusevu hiyo hela yako. Njia ziko nyingi, kuna kupitia bank. Bank nadhani wana mfumo wa saving account ambazo unaweka hela zako ambazo zenyewe hupewi kadi, unaweka tu ukiwa kwa muda fulani unaenda unatoa. Ile itasaidia na hela zako zitakuwa ziko more safe kuliko sehemu nyingine. Njia nyingine ni kibubu cha kwako wewe mwenyewe nyumbani. Kama unaweka 10,000 10,000, 5,000, 20,000, au la kuna wale wengine wana save kwa siku. Unaweza ukaweka tu ndani, mtu asijue, mtu asione, na wewe mwenyewe iwe ni shida sana kufikia. Uwe tu unaweka na kuondoka, unaweka unaondoka. Watu wengi sana wanaweka vibubu na wanafanikiwa. Kwa hiyo ni njia nzuri pia kuitumia. Watu wengi wanaitumia na wanafanikiwa katika mambo yao. Njia nyingine ni kucheza upatu. Wengine wanacheza kuikeshi, kupeana mchezo ule. Hiyo pia ni njia nzuri ambayo mtu unaweza ukaitumia kufanya hayo mambo yako. Kwa hiyo mimi nashauri watu wajue watumie njia sahihi kulingana na wao. Kama unaona hela ukikaa nao ndani unaitumia, ipeleke benki. Kama benki unaona mbali nini, lakini sasa hivi mitandao ya simu yenyewe hela ni nyingi kutoa, kufanyaje. Kwa mimi naona njia nzuri ni benki. Tenga muda wako. Benki sio sehemu ya kuweka mamilioni, matilioni, mabilioni. Ni sehemu tu ya kuweka hizi hela ndogo ndogo. Tenga tu muda wako katika kipindi chako hicho, unakuwa kipindi chako cha kusave, unatenga muda wako, unaweka hizo hela zako. Unakuwa tu unaweka hizo hela zako na mambo yako yanakuwa sawa na unafanikiwa katika malengo yako. Hii njia ya kuchagua jinsi gani ya kuweka hizo hela zako ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wanaona tu simple, kuja niweke, nitaweka chini ya nini, chini ya godoro. Haya, huyo unakaa naye amepita nazo. Haya, watu wengi katika hii swala la kuchagua njia wanafeli. Ni kitu kikubwa sana, kwa sababu unaweza kusema tu ngoja niweke hapa chini sio ya kitanda, chini ya godoro, sio hapa niweke nini. Unashangaa unakaa mwezi huoni hela yako. Huyo unakaa naye labda si mwaminifu au hapendi maendeleo yako, akazichukua hela zako. Hizo kesi zipo nyingi tu. Naongea kwa sababu ni mifano ipo kwenye jamii. Watu wanaenda kushtakiana hela hamna, hata mke na mume. Kwa hiyo mimi ninaona uchague njia sahihi kulingana na wewe unaishije na watu au unaishi na nani nyumbani kwako. Kama ni mtu ambaye anakusupport na anapenda ufanikiwe, atakusaidia hata kuweka hizo hela. Katika kuchagua njia sahihi ya kuweka hela zako ambazo unazisave. Kama hivyo tunavyosema, saa nyingine majumbani kunaweza kukawa sio safe kwa jinsi wewe ulivyo, au la kukawa safe. Kwa hiyo sehemu yoyote ile itakayokuwa safe ni wewe unaamua, hapo ndio itakuwa sehemu yako ya kuweka hela. Usiwekeweke tu, kuwa na utaratibu maalum. Jamani, hivi vitu hivi kuweka hela, ukianza utafurahia mwenyewe, kwa sababu siku zote kusave hela kuna matokeo chanya. Hakunaga matokeo yale ambayo sio. Yaani kusave akiba, kuweka akiba, Siku zote yanaleta positive effect, hamna negative hata siku moja. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kuweka. Hii inatakiwa iwe kama tabia yako wewe ya kufanya kuweka, kuweka. Yaani hata kama una lengo, jaribu kulitengeneza, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye amefika sehemu anafurahia kwamba hapa nilipofika ndio basi. Hata hao wenye mabillions, wenye nini, matajiri wa dunia, matajiri wa nini, mpaka leo hii wana save na wanaendelea kufanya vitu vya kuongezea kipato chao. Sasa wewe nani ndugu yangu? Kwa mimi nashauri kila mtu awe na hii tabia, hii kaiba ya kuweka akiba itakuja kusaidia baadaye na hata kukufanya uendelee katika maisha yako. Na kufikia hapo, nimefikia mwisho wa kipindi changu. Msisahau kusubscribe hapo chini na pia kubonyeza alama ya dole gumba, yani like. Na vile vile kwenye subscribe hapo kuna alama ya kengele pembeni. Msisahau kuibonyeza hiyo alama ya kengele ili kila kipindi changu kitakapokuja mnaweza kukiona, mpate na notification na muweze kuangalia. Mpaka wakati mwingine.